Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Subhanaka Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hapa niliposimama kwanza kabisa ni mbele ya wakubwa zangu wote kutoka katika aila ya Sheikh Ali Uthman na aila ya Bute kwa ujumla. Lakini pia nimesimama mbele ya mashekhe zangu mbalimbali kuanzia wanazuoni kina al-Ustadh Salim kiongozi wetu na baraka yetu, pamoja na mashekhe mbalimbali wakiwemo watu wazima kina chairman wetu hapa, pamoja na maustadhi mbalimbali wenye ilmu nyingi kutuliko mara elfu na maelfu, pamoja na wanafunzi wenzangu ambao mmejumuika mahali hapa. Ni kweli kwamba nafasi hii wako ambao waweza kuichukua na kuifanya vizuri zaidi, lakini natumai wamenitaka mimi niitumie nafasi hii kwa malengo mbalimbali ambayo ni mazuri, lakini zaidi tupate dua kutoka kwenu na tupate kufuata mazuri katika yale ambayo tutayazungumza. Ndugu zangu Waislamu, kuna maneno mawili matatu ambayo nimependa niyanukuu kwa sababu singependa katika kuzungumza niyasahau. Na siku zote tuambiwa almutakallimu majnun walmustami'u aqil, mwenye kuzungumza huwa ni kama mfano ile akili yake kama imeingiwa na wazimu, aweza akapanga mengine alafu akasema mengine, akalisema neno mahali ambapo sipake, ukimwambia pale wewe ulisema neno makosa akakataa, kwa sababu almustami'u aqil, wewe unaisikiza ndiye ambaye akili yako imetulia kuliko anayezungumza. Ndugu zangu Waislamu, katika munasaba huu tuliokusanyika, tumekusanyika kwa sababu tuweze kukumbuka kazi miongoni mwa kazi zilizofanywa, kazi nzuri ya kidini, ili na sisi tuweze kuiga mfumo huo, hata kama hatuwezi kuufikia, lakini tufanye, kwa sababu tumeambiwa kullun ya'malu ala shakilatihi, tuwe tutajaribu kufanya kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Kawaida watu hawafanani, Hata wakifanana katika sura kama wale watoto mapacha waliozaliwa pamoja, lakini ukienda kwa wale wanaowajua wale mapacha utagundua kwamba bado wale mapacha hawafanani. Wewe ukiwaona watakutatiza kwa sababu huwajui, lakini ukimwendea anayewajua atakwambia tofauti yao ni hii na hii na hii, yule tabia yake, na wamelala tumbo moja wakati mmoja na wakatoka pamoja. Ikiwa mfano kama huo hawafanani, kaif mfano wa mtu aliyepita na atakayekuja baadaye na atakayekuja baadaye? Bila shaka hawa ndio hawawezi kufanana kabisa, lakini ni lazima ujitahidi ufanye, ufuate zile nyendo, na Mwenyezi Mungu atakuwafikia katika ile nia yako. Mzee wetu Sheikh Ali Uthman, majina yake takriban yajulikana, yale matatu kwa ufupi ni Ali Uthman Bute. Sheikh Ali Uthman huyu alizaliwa katika kijiji kidogo maarufu kijiji cha Fanjua, ambacho ikiwa leo kimepanuka, basi wakati huo tukikiita kidogo ni kulingana na wakati aliyozaliwa. Alizaliwa mwaka wa 1944 miladia. Na kwa bahati kuanzia azaliwe aligundulika kwamba ana maradhi ya pumu. Kwa hiyo maradhi ya pumu yale tu ya juu yao ikimshika mtu akashindwa mpaka kupumua, yeye maradhi haya alizaliwa nayo kuanzia ni mdogo, ana pumu. Na hilo tayari huwa ni changamoto kwa mtu ambayo yaweza ikamfanya kuna baadhi ya mambo asiyafikie. Lakini pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu alimwafikia, akaenda akaitafuta ilmu na akaipata. Na leo hatutaki kuuzungumzia huu upande wa ilmu sana, kwa sababu takriban tumesikia mara kwa mara. Mimi binafsi ninayezungumza hapa kwangu ni mara ya tatu ama ya nne kuzungumza kuhusu Sheikh Ali Uthman mahali hapa. Kwa ajili hiyo tumesikia mengi kuhusu ilmu, lakini ikutoshe nukta mbili tatu ambazo zitakujulisha kuhusu ilmu yake ilikuwa ina upeo mkubwa kiasi gani. Jambo la kwanza, yeye ni katika wanafunzi waliotakharaj na waliokunwa ilmu ya masharifu wa Alu Jamalil Layl. Hii itosha kwamba tayari ni fakhri kwamba ilmu yake ilikuwa iko kwa hali ya juu. Shekhe wake mkubwa ambaye ndiyo shekhe wake, ndiye Sheikhul Fathi wake, alikuwa ni Asayid Muhammad Ba Hassan, ambaye ni baba yake mzazi wa mwanachuoni wetu mkubwa Sheikh Saleh Ba Hassan, maarufu kwetu Sheikh Bahsani. Babake ndio aliyekuwa shekhe la Sheikh Ali Uthman. Lakini mbali na hayo, kule kusoma kwake na bidii alokuwa nayo, ni katika vijana wachache waliochaguliwa akiwa masomoni wawe watalala katika nyumba ya Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalil Layl. Na hiyo ni bakhti ambayo haipati mtu yoyote. Mkiwa riadha ukachaguliwa wewe utalala nyumba ya Habib Saleh, basi wewe huwa ni katika vijana walioelekea kabisa. Kwa hiyo ameipata bakhti hiyo kulala, si mara moja, kulala kama vile wewe unavolala pale katika jengo la boarding, yeye ndio alivolala katika nyumba ya Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamalil Layl. Kwenda kusoma kwake Lamu ni masala maarufu kwetu. Amepitia mlango wa Sheikh Omar Dima, amekwenda Lamu, amepokewa, ameota ndoto, wale aliowaona kule Lamu ndio aliowaota. Haya yote ni mambo ambayo tumeyasikia mara kadhaa. Lakini siku moja Katika kupita kwake akiwa Lamu, alipokuwa yapita kawanda la riadha ambalo lile tunalolijua, alimkuta shekhe lake Asayid Muhammad Ba Hassan ameketi pamoja na Asayid Aidarus. Sayyid Aidarus ni mtoto wa Al-Habib Saleh bin Alawi. Mzee wetu mwenyewe akisema ameingia Lamu, na lau kama kifo chafuata umri, basi mwenye Badawi Asayid Ahmad Badawi mtoto Al-Habib Saleh angelimuona yeye, lakini kwa sababu ile kitabu cha Mwenyezi Mungu kilipita, Asayid Ahmad Badawi ambaye ni mdogo wa mwenye Aidarusi alitangulia, mkubwa ikawa yuko. Mzee akifika amemuona mkubwa, lakini tayari ilikuwa ashatangulia mbele za haki. Kwa hiyo mzee yuapita katika kawanda la riadha akamuona Asayid Muhammad Ba Hassan shekhe wake na Asayid Aidarus wameketi, akenda akawasalimia, akawabusu mkono. Kisha alipokuwa ameanza kuelekea, alimsikia Sayyid Aidarus akisema, na alikuwa ni mtu ana sauti kubwa ambayo akizungumza wamsikia. Amwambia Sayyid Muhammad Ba Hassan, amwambia huyu kijana huyu Ali Athman atakuja kuwa mtu mkubwa na atakuja kuwa na ilmu na watu wengi watanufaika kwa ilmu yake, lakini ni dhaifu. Haya maneno mzee asema mimi nayasikia, lakini huu kijana ni dhaifu. Asema niliketi muda mimi huwa nikijiuliza, kwa hivi nilivyo udhaifu wangu uko wapi? Kila akiketi akijitizama, mimi ni dhaifu kwa namna gani? Lakini haya yote yalibainika kuanzia akisoma mpaka akija Markazu Salihin, kwa sababu katika kusoma ilikuwa hamalizi muda mfupi ataugua, atakosa kuingia darasani kwa siku kadhaa. Akisoma muda mfupi, na mpaka alipoikanyaga ardhi ya Salihina baada ya kumaliza masomo yake Lamu na akatakharaj huko Lamu, aliamua aende Madrasatun Nur kwa sababu wakati huo jina lake liko juu, aende akatabaruku, kwa sababu tayari masomo ni mtu ashamaliza. Na ndio maana alipokuwa na Madrasatun Nur kwa miezi 6 peke yake, ndio yakaja maombi kuombwa aje hapa katika Markazu Salihin al-Islami, aje afanye dawa madrasa ambayo ilikuwa iko kama tulivyoelezwa leo maziarani, na yule mtangulizi aliyekuwa hapa Mwenyezi Mungu hakumpa umri mrefu, alianzisha Salihina baina ya mwaka na miaka miwili akatangulia mbele za haki. Mzee wetu ndio akaja akainawirisha mpaka hapa ilipofika. Itoshe kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu amemjaalia ilmu, alikuwa akisema hasa, akimwambia fadilatu mudirina, akimwambia mimi nimekuja wakati ambao si wangu. Huo wakati nilokuja watu wataka khutba khutba, lugha lugha, amekosea nahau yule pale, sarfa ile ilikuwa ni faala yafuulu, yule pale wajua arudhi haipati uzuri. Mimi nimekuja wakati huo wa fani zenu, lakini lau ningelikuweko wakati wa aimma ambao fiqhi yaangaliwa, watu wamelemea katika fiqhi, basi hata mimi ningelikuwa katika watu wanaotizamwa, kwa sababu fiqhi Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia. Haya hatutaki kuyazungumza sana. Ndugu yangu Ustadh Hussein amesema tubakishe dakika na wao watie taaliki, ingawaja naona kama nitamuibia na mimi na yeye huibiana. Kwa hiyo haya, ndugu zangu Waislamu, leo tunataka tumzungumze Sheikh Ali Uthman alipokuwa hapa Swalihina, baadhi ya mitihani ambayo alipatana nayo hapa, kwa sababu amesomesha hapa, kuketi darasani na kuingia msikitini na kuenda nyumbani miaka 42 kuanzia alipokanyaga hii ardhi mwaka wa 1967. Kenya imepata uhuru kwa miaka miwili mitatu. Alipoingia hapa amedumu kusomesha, kuingia na kusomesha darasani mpaka kilichomsimamisha Ni maradhi ambayo yalimwangusha alipokuwa yatoka maulidini Lamu, na lau kama si hicho angelisomesha mpaka Mwenyezi Mungu ampale ambapo angelimchukua. Kwa hiyo miaka 42 si ya safari, sio ya leo yuko pale kesho yuko kule. Miaka 42 ambayo ni takriban nusu karne ya kuketi darasani na kusomesha watu ilmu. Tunapotaja miaka 42, labda mtu aweza kaona ilikuwa baridi, ilikuwa raha, aingie darasani aekewe chai, hakuna tatizo, wanafunzi waje wambusu mkono, aingie msikitini pale apande mimbar azungumze, pengine ndio taswira ambayo inaweza ikampata mtu. Hakukuwa na mitihani hapa. Bila shaka ile hadithi ya Mtume lazima ionekane, man ashaddu nnasi balaan, Mtume akasema al-anbiya. Kina nani ambao hupata mitihani zaidi? Manabii. Kisha akasema thumma al-amthalu fal-amthal, kila ambao wanafuata barabara hiyo hiyo na wao watakuwa wanafuata katika kupata mitihani kama vile manabii wanavyopata mitihani. Katika kuzungumza nukta hii tutaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna watu Sheikh Ali Uthman alipokuwa hapa walikuwa wakimpiga vita, na lengo la kumpiga vita kwao ni apate tu kuondoka Markazu Salihin, yani uwepo wake hapa wakiuona kama ni uwepo haufai kwa hapa. Kwa hiyo wakimpiga vita, vita vya waziwazi, aondoke mahali hapa. Yeye mwenyewe yuwaeleza kama nilivyopokea kwa Fadilatul Mudir kwamba yeye amemueleza siku moja ameswalisha hapa Swalihina ama ameswali swalatul isha. Baada swala akawa yuwasikia usingizi mwingi, anasema akatoka msikitini akaingia hapa ofisini, akazima taa, akajipumzisha, usingizi ukamchukua. Usingizi ulimchukua mzito, hata akija akifungua macho akiamka ni saa 3 za usiku. Asema akifungua macho akasikia sauti za watu wameketi hapa walipoketi ndugu zangu kina Sheikh Riyadh, wameketi wazungumza. Maneno wanaoyazungumza ni njama wazipanga vipi tutamuondoa Sheikh Ali Athman. Asema nikatulia na wasikiliza, na kwa kuwa taa imezimwa ndani ya ofisi, wao hawajui kwamba ndani ya ofisi kuna mtu yatusikia. Kwa hiyo wakawa waipanga ile mikakati kwa umakini, hapa tutamuondoa vipi huyu mtu. Asema nikawasikiza, wakapanga wakapanga. Asema nikainuka, na ukiwa ndani wamuona aliyoko nje, aliyoko nje hakuoni, kwa sababu huku nje kuna taa, ndani kuna giza. Waliosoma hapa walijua hilo jambo. Mzee asema nikainuka, nikaanza kuwaangalia kupitia hivi vidirisha, nikawaona fulani, hatuwezi kuwataja majina, fulani huyu hapa, fulani yule pale, fulani, akawatizama wote. Lakini kwa kuwa yataka kwenda nyumbani hawezi kuketi mpaka waondoke. Asema nikafungua ofisi, nikatoka, nikawasalimia assalamu alaikum, kisha huyo akaelekea zake mapumziko nyumbani. Wakabaki wametabakwa, hawajui wafanye nini. Allahumma salli sallim. Lakini baada ya hapo nini alifanya? Je, kuna raddul fi'li alifanya? Aliwaonyesha chuki. Baada ya hapo ikawa hawapendi wala hawasalimii. Itoshe tu kwamba amewasikia, na baada ya hapo alipotoka alifanya nini? Aliwasalimia, ndio akaenda zake. Watu walikuwa wakipanga namna gani tutamuondoa. Wachilia mbali watu ambao walikuwa wakiona mambo yanayofanyika msikitini wakija wakimueleza. Baadhi ya wakati alikuwa akiona watu wakipita kiblani, kuna wakati sauti yake ilikuja ikakata, sijui niifananishe na ndugu yetu Sheikh Saadi ama, lakini ikawa hawezi kupita kiblani kuswalisha kwa sauti wala hawezi kuhutubu, ikawa hubidi kuwe na wenye kuswalisha.
Kuna njama zikawa zapangwa namna gani tutamuondoa kupitia kibla. Lakini watu wote hawakuchukii, lazima kuna watu ambao wakupenda watakuletea habari, ndio wakija wakimzungusha, wajua kuna jambo fulani la pangwa, na akiangalia dalili alizoziona ndivyo walivyomwambia kwamba kuna mikakati ya pangwa ya wewe kuondoshwa mahali hapa, lakini subra ilipatikana. Lakini pia kuna watu ambao kwamba bidii yao yote waliielekeza katika mambo mawili. Waliielekeza katika kumfanyia uchawi wa mdhuru ama kummaliza kwa kumuua, afe, amalizike, aondoke. Kuna watu ambao upande huo walikuwa na haya yote yana ushahidi ambao lau utatajwa itakuwa ni watu wengine kuonekaniwa wabaya. Kwa hiyo hakuwezi kutajwa jina la mtu. Kuna watu walikuwa na harakati hizo. Mmoja wao katika wale waliokuwa wakimfanyia uchawi aliwahi kutamka mbele yake kwa upea akisema, kuna watu hata ukiwafanyia uchawi hauwashiki. Kuna watu hata ukiwafanyia uchawi. Amejaribu mara ngapi huyo? Kwa sababu mara moja husemi hapo, bila shaka ni zaidi ya mara moja, haikushika ya kwanza, haikushika ya pili. Huyu hafi, ana roho saba. Huwa paka tutasema hivyo, si ndio? Ana roho saba kama paka. Huwa umejaribu mara kadhaa kummaliza ule paka. Sasa mmoja alisema kuna watu hata ukiwafanyia uchawi hauwashiki, baada ya kwamba mtu amejaribu, lakini bado alikuwa yuko mahali hapa hapa na akiendelea na dawa yake ya kusomesha. Siku moja, kama anavyoeleza yeye mwenyewe, yuko nyumbani pale Kisauni makaburini. Ghafla ameingia ndani usiku baada ya isha, akawa yuasikia joto, akaomba, yani akatoka nje pale ili kusudi apate ubaridi kidogo. Wanaopafahamu pale nyumbani, nyumba imefinywa finywa namna hii, huwa kuna nao ya joto kidogo. Sasa yuko hapo akaona atoke nje, ghafla kidogo akaona vijana wawili katika wanafunzi wamekuja, ni kana kwamba wataka kutupa kitu katika mabamba juu kule. Asema nikiwaangalia vizuri nikawatambua, yule ni fulani na yule ni fulani. Akamuita mmoja kwa jina fulani. Walipokuta ametujua, wakatoka mbio wale vijana wakakimbia. Siku ya pili madrasa hapa, yule mmoja akaja ofisini akaingia, akaeleza yeye mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Ustadhi, jana tulipokuja pale nyumbani tulikuwa tumetumwa na mtu fulani, kuna vitu alikuwa ametupa tuje tuvitupe pale nyumbani ili kutokee jambo kadhaa kadhaa kadhaa, lakini tuomba msamaha ustadhi kadha kadha. Akasema yule mwingine ambaye ndiye alikuwa alifanya hilo jambo, ambaye hakuenda yeye, baada ya siku mbili alikufa. Baada ya siku ngapi? Mbili tu alikufa, akazikwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika hadithun qudsiyun, man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Na imani ya 90% ya waliomjua ukiwauliza watakwambia tuna imani Sheikh Ali Uthman alikuwa ni waliyun min awliyaillah. Lakini upande huu hawa waliokuwa nia yao ni kumfanyia usihri ama kumuua, tuiweke kando. Kuna na wengine ambao hamu yao kubwa ilikuwa ni akose utulivu katika kusomesha, akose tu utulivu, yani asipate raha, wamuandame andame kwa maneno, wamuandame andame kwa vitimbi. Na hawa ndio walikuwa wengi, hawana idadi, walikuwa katika kila tabaka. Kuna ambao walikuwa ni kutoka katika jamii yetu sisi Wapokomo, kuna ambao si katika jamii yetu, wote wakimwendea mbio asipate utulivu tu katika kusomesha. Kuna ambao ni katika asatidha na kuna ambao si katika asatidha, ni watu wengine wakimwendea mbio tu asipate utulivu katika kusomesha. Na mzee akijua kwamba fulani ni katika hao, fulani ni katika hao, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Lakini baada ya hapo muamala wake na wao ulikuwa bado ni muamala wenye kupigiwa mfano, na hayakumzuia hayo yeye kuendelea na kazi yake ya kusomesha. Ndugu zangu Waislamu, nimependa leo katika kuyazungumza haya nizigusie hizi niqat, kwa sababu sisi tunapotakharaj katika masomo tukapelekwa mahali kufanya kazi, basi huwa fikra yetu ya kwanza ni mishahara mizuri na jinsi gani watu watatutukuza, wakituona watatubusu mikono, tutasifiwa na kila mmoja, kila mtu atatupenda, tutaonekana sisi ndio mashekhe tumeingia, twasema maneno ambayo hayajawahi kusemwa na mtu yoyote. Ilmu zile zilizoko kwa kina Imam Shafi wamechukua wakatunwesha sisi. Huwa kuna baadhi ya fikra ambazo zawaingia watu kwa namna hiyo. Fikra hizi mtu zikimvaa kwamba mimi ni mkubwa, mimi hapa nilipo nataka nilipo mshahara fulani, mimi sifai kuketi madrasa ile ama msikiti ule, mimi sifai kusomesha na wale, mimi nafaa madrasa za mahali fulani. Mtu huyu atazunguka na makaratasi yake, hatulii mahali pamoja. Utamuona kila siku yoingia madrasa hini, baada ya miezi mitatu yuko madrasa ile, baada ya miezi minne yuko madrasa ile, kwa sababu kitu kilichoko kwenye ubongo wake ni kwamba mambo ni yawe barabara kuanzia mwanzo wa safari, yeye awe tayari yuko katika hali mzuri, jambo ambalo halipo. Ili ufaulu baadaye, muulize yule ambaye saa hii ni katika asatidha, ni katika mashekhe, muulize yule unayemuona maisha yake amemfungukia, ana magari pengine, ana majumba, muulize mwanzo wako wa da'wa ulikuwaje? Atakutajia visa wewe, hata utashika kichwa utastaajabu, ulipitia hali hiyo wewe? Atakwambia mimi nilitumia baiskeli, nilikusomesha kwa baiskeli, mimi niliwahi kulipwa shilingi 1000, niliwahi kusomesha bure, lakini leo ni kadhaa kadhaa. Utastaajabu, huyu aliweza kuvumilia vipi? Kumbe ni kwa sababu hii barabara yataka subra, yataka uvumilivu, kwa sababu wanaoipiga vita ni wengi. Kuna hasad ambao sisi twaiita hasadun fi da'wa, hasadun fi ta'lim. Kuna watu watakuhusudu si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu mwashirikiana katika kazi. Yeye ni kazi yako kama yake. Hauwezi kwenda kumpata seremala anayetutengenezea mbao vitanda anihusudu mimi. Sasa anihusudu mimi kwa kitu gani? Yeye mtu wa vitanda, mimi mtu wa madrasa, hata hatuingiliani kazi zetu, lakini atamhusudu seremala mwenzake. Hauwezi kumpata fundi wa simu amhusudu fundi wa kujenga, imeingiliana vipi hiyo? Lakini ule fundi wa simu atamhusudu fundi wa simu mwenzake kwa sababu yuaona labda yuanichukulia wateja, mimi siwapati, uenda kwake. Kuna hasad katika ile kazi huwa iko. Ustarajia utakwenda mahali kuna madarasa, kuna kituo, mambo yawe baridi tu, wakati eneo hilo ziko madaris. Uende kuna msikiti, mambo yawe baridi, wakati wa eneo hilo iko misikiti. Kuna watu katika zile madaris, kwa uwepo wa madrasa yako watakuhusudu, watawajaza sumu wale vijana wao. Hili ni onyo nafikiri. Watawajaza sumu wale vijana wao, watawaambia pale ni kadhaa hivi na hivi. Kitu kinachotakikana katika haya yote ni kuwa na subra katika da'wa, ndio mwisho itapatikaniwa ile natija na jina lako litabakia, na utapata watu wa kukuombea dua na utatoa wanafunzi insha Allah. Ndugu zangu Waislam, Sheikh Ali Uthman mwaka wa 2012 Mwenyezi Mungu alimkhitari na mazishi yake akawa ni mazishi makubwa, kama walivyokuwa wakisema wanazuoni zamani, mauiduna fi yaumil janaza, tukutaneni siku ile tutajua nani ni nani. Waliokuweko mazishi yake walishuhudia, yalikuwa ni mazishi ambayo hayakuwa na mfano kabisa. Mwenyezi Mungu akamchukua akaenda akapumzika katika Darul Haqi. Twamwombea Mwenyezi Mungu kule aliko amkundulie kabri yake.
Twamwombea Mwenyezi Mungu aijalie iwe ni raudha min riyadhil janna. Twamwombea Mwenyezi Mungu amjaalie awe atajumuika pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na kila aliyoitumikia Markazu Salihin, akiwemo ndugu yetu Al-Ustadh Ahmad Ali Uthman, akiwemo ndugu yetu Al-Ustadh Said Ali Uthman na wengineo wote. Mwenyezi Mungu awarehemu kwa rehema zake kundufu, na sisi zetu zikifika, Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu atupatie thabat, Mwenyezi Mungu atupatie subra, Mwenyezi Mungu atupatie himma katika da'wa, Mwenyezi Mungu atuondoshee chuki, atuondoshee hasad, atuondoshee ghilli, na atujalie kila la khairi, atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Najua nimezidisha mpaka namuona ndugu yangu Sheikh Hussein hapa, nimenusurika tu, hakuichukua hii mic, na angeichukua siwezi kufanya kitu, kwa sababu yeye ni ndugu yangu mkubwa, na si ukubwa tu wa umri, na ni ukubwa wa kila kitu, kila upande unaojua wewe, yeye ni mkubwa wangu, isipokuwa upande huno.
Barakallahu fik Sheikh Muhsin.